Sisi sio watu wa kawaida kama unavyofikiria. Sisi ni wajumbe wa Mola wako, hawatokudhuru kwa lolote na hapa hawafiki. Fungua mlango. Wadana wa iyahum, hebu tupe nafasi sisi na wao. Weka pembeni kule uangalie show. Watu wa kawaida wanaonekanwa watu, lakini wanamwambia Nabii Lut, hebu fungua mlango, kaa tulia roho yako, tuache sisi na hawa watu wako. Wanakulitafuta, wanakulipata, hebu tuachie. Elewa kilichokuja hapo ni kikundi tu, sio nchi nzima, kikundi tu fulani cha watu wa kijiwe kimoja wamekuja, wanataka kufanya fujo kwa wageni wa Lut. Wageni wakawaambia, hebu tupe uwanja, fungua mlango na wewe tulia, tuache sisi na hawa jamaa. Fafataha albaba, alipowajua Nabii Lut akafungua mlango wa nyumba yake, mlango mkubwa. Fadarabahum Jibril bijanahihi, Jibril akawapiga wote kwa ubawa wake. Walimuona mtu lakini alifungua ubawa wake akawapiga wote kwa ubawa wao. Fatamisa ayunuhum wa amu, wakapofuka macho yao wote wakawa vipofu. Hawajapigwa pigo kubwa la kuwavunja mifupa, wamemnyang'anywa macho, hawaoni, vipofu. Kuna mlevi mmoja alienda kulewa kulikuwa kuna pombe inaitwa maziko saa 8, macho yakapoteza mwelekeo, akawa haoni. Akasema, nyewe hata mkizima umeme si nitakunywa tu. Yeye kaona umeme umezimwa, kumbe macho yake ishazimwa. Sasa na hawa wamezimiwa macho, wakaona hayo, usitutanie sisi, tutaingia tu humo nyumbani. Wansarafu, walipoona sasa hawaoni, wakaona ngoja tukajipange, wakaondoka. Wansarafu ala aqabihim yaqulun, waliondoka wakarudi walikotoka, huku wanasema annajaa annajaa, jamani, tunaomba mtusave, mtusave, wanaomba msaada. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, walaqad rawaduhu an dhaifihi, walimfanyia fujo Luti kwa wageni wake. Fatamasna ayunahum, tukawafutia uoni, tukafuta uoni wao wakawa vipofu. Nafahamiana eh? Kwa hiyo wameondoka pale hawaoni, ile mikiki ikapungua pale, pakawa baridi. Inna Lutan hakika ya Lut, sara biman ma'ahu qabla alfajri, aliondoka kwenye ile nyumba yake pamoja na wale watu wake alionao katika waliomwamini kabla ya alfajiri. Walifungasha safari yao wakaondoka, wala hawana mizigo kama watataka keri au kenta, wameondoka tu wenyewe wakaondoka. Walamma hana waktu adhabihim, ulipokaribia wakati wa kuadhibiwa kwao, amara Allahu Jibrila, Allah alimwamrisha Jibril, faqtala madaina qaumi Luti, akaing'oa nchi nzima ya watu wa Lut. Yani nchi imeng'olewa kama kisahani cha chai tu, malaika mmoja tu kaichukua pale, kachimba, ikang'oka chini na watu wake, akapanda nayo juu. Wa hiya khamsun min takhumi al-ardi, kang'oa eneo la ardhi ambayo watu walikuwa wanaishi. Hata adnaha minas samai bima fiha, akapaa nacho kipande hichi cha watu, na watu wako juu, wale waliopofuliwa wachache, lakini wengi wenye macho yao na nguvu zao wakajiona wanapaa juu tu, wakapaa juu. Hata samia ahla samai siraha dakika adika, mpaka viumbe wa mbinguni wakawa wanasikia milio ya jogoo. Si alfajiri majogoo wanaadhini, Kwa hiyo mbinguni malaika wakawa wanasikia majogoo wa nchi ile wanawika, mbona karibu na hapa tunasikia sauti za majogoo. Wanabahil kalbi, na mibweko ya mbwa, mbwa wanabweka, hajafa mtu, wamepaishwa juu. Thumma arsalaha makluba, halafu Jibrili akaipindua, kaipindua upside down, kule juu kukawa ndo chini na chini kukawa juu, wakaletwa hivi sasa. Wa atba'ahumullahu bilhijara, wakati inapaishwa juu na kitendo cha kugeuzwa, Allah akaifuatisha na mvua ya mawe. Walihadha qala ta'ala, na kwa sababu hiyo ndo Allah akasema falamma jaa amruna, lilipotekelezwa zoezi letu la kuwaangamiza watu wa Lut, ja'alna aliyaha safilaha, tuliipindua ardhi yao kule juu ndo kukawa chini. Falamma jaa waqtul adhabi, ulipokuja wakati wa adhabu sasa, qalibna bihimul qura, tuliwapindulia nchi yao. Faj'alna alula safila, tukajalia kule juu ndo kuwe chini, yani ilikuwa capsized, upside down. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, na tukainyeshea mvua ya mawe ya udongo wa motoni. Arsalna ala ahli tilka almuduni, tuliwateremshia watu wa miji hiyo ya viunga hivyo, hijaratan salbatan, mawe magumu, shadidatan min narin wa tinin, mawe magumu yaliyosarifiwa kutokana na moto na udongo, udongo uliochomwa moto, jiwe la moto alafu linashuka chini. Shabahaha bilmatari, Allah ameyafananisha hayo mawe na mvua. Amtarna, akasema mvua ya mawe, tumewanyeshea mvua ya mawe. Kaifananisha mvua ya mawe, mawe hayo kayafananisha na mvua, likathratiha wa shiddatiha, kwa sababu yalikuwa ni mengi na yanakuja kwa kasi kama yanavyoteremka matone ya mvua. Mandudin mutatabiatan, yani yanakuja mfululizo mawe kama yanavyokuja matone ya mvua. Baadhuha fi ithri baadhi, yanakuja moja baada ya jingine, baadhi yao kwa mengine, mawe yalikuwa yanakuja. Musawamatan inda rabbik, mawe haya yalikuwa yana anwani, kitu ambayo musawamatan, hili litampiga fulani, hili litapiga kitu fulani, hili litapiga. Yamekuja yakiwa yana sensa, umefahamiana? Haya lose target. Musawamatan inda rabbik, yamesarifiwa kutoka kwa Mola wako, yani muallamatan bialamatin, yamewekewa alama, hili litatumika mahala hapa, hili ni kwa ajili ya huyu, hili ni kwa ajili ya huyu. Qala Rabi', amesema mwanachuoni Rabi', qad kutiba ala kulli hajarin, ilikuwa limeandikwa kila jiwe miongoni mwa hayo majiwe, man yurma bihi, nani atarembewa au atapigwa kwa jiwe hili. Kwa hiyo kila jiwe lina jina la muhusika wake. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, wa qawluhu inda rabbik, kauli yake aliyosema inda rabbik, musawwamatan inda rabbik, dalilun ala annaha laysat min hijarati al-ardi. Hii ni dalili ya kuonyesha hayo mawe hayakuokotwa hapa ardhini. Allah anajua mwenyewe alikoyatengeneza na akayatumia yakashuka na hiyo ardhi yao.